Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Butenje, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, baada ya watoto wawili wa miaka 3 na miezi 4 kuteketea hadi kufa baada ya nyumba yao kushika moto.
Na huko Rombo Loitoktok, wafanyabiashara wanakadiria hasara baada ya moto mkubwa kuteketeza maduka yao.
Kijijini Buteje, jamaa na marafiki waligubikwa na biwi la simanzi walipogundua watoto wawili walikuwa wameaga dunia kufuatia mkasa wa moto. Walichomeka kiasi cha kutoweza kutambulika. Kulingana na baba ya marehemu Paul Mumia na mkewe Irene Kasiti, chanzo cha moto huo hakijabainika bado. Kwa sasa, miili yao imehifadhiwa katika hifadhi ya hospitali kuu ya Kakamega. Kwingineko, mkazi mmoja katika kijiji cha Kanjuku eneo la Gatundu Kaskazini anadaiwa kumchoma mkewe na maji moto kabla ya kuteketeza nyumba aliyokuwa amekodesha. Mama huyo Anjeri na mtoto wao sasa wanauguza majeraha.
Yaani ningeweza sema juu ya hii kijana ni achukuliwe hatua kali sana. Maana yake kama wiki 2 iliyopita amechoma bibi yake hapa hapa tu. Alikuwa anatembea akisema atachoma yeye, yaani kumaanisha atamuua.
Mshukiwa Samuel Ngutu yu ngali huru huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Hatimaye, moto mkubwa uliteketeza mali ya mamilioni ya pesa katika kijiji cha Rombo Loitoktok, kaunti ya Kajiado usiku wa kuamkia leo. Maduka zaidi ya 10 yalichomeka kabla ya wazima moto kutoka Loitoktok kufika Rombo. Inadaiwa kuwa moto huo ulianzishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Adho Isako, Runinga ya Citizen.